Kuna hizi calling codes za nchi, kuna plus 254, we understand hiyo ni ya Kenya. Kuna plus 255, we understand hiyo ni ya Tanzania. Sasa nataka uniambie plus 256 ni ya nchi gani? Plus 256 ni nchi gani? 254 we know that's Kenyan calling code, sio? Kuna code ile ya 255 tunajua ni ya Tanzania. Niambie plus 256 ni ya nchi gani? Nikupatie 10,000 Kenyan shillings wakati ambapo Bunge la Maisha linaendelea asubuhi ya leo.
Ni Bunge la Maisha hapa Radio Maisha pekee.
Tumekuahidi kuanzia jana kwamba leo hii tutakuwa tunaongea na mwana uchumi ambaye anafahamika kama Duncan Otieno, pamoja yeye mwenyewe pia ni policy analyst and advisor. Unajua sasa hivi yani makazi mengi yamefungwa. It's a sad situation, kwani yani hata hivi studioni siwezi kuwa na mgeni kwa sababu ya ile makatama katika ile maagizo ya serikali kwamba tuweze kuweka social distancing na tusiweze kutangamana. Iweze kama inaweza kumpatia mgeni wangu mgonjwa ama yeye aniletee ugonjwa hapa studioni, sio? So hii oda ya kubaki nyumbani ambayo inatoka kwa serikali kwa sababu ya COVID-19 ama coronavirus ukipenda, imeweza kureduce human activity. Yani watu hawatangamani kwa sana, watu hawaendi kwa biashara kwa sana, watu hawaendi katika mahoteli kula wala kulala wala kujivinjari katika maeneo kadha kadha, ambayo inamaanisha kwamba iko na impact fulani katika uchumi wa nchi, kwa sababu ili gurudumu la uchumi liendelee, kuna vitu vingi vinafanyika. Yule mwenye matatu lazima akubebe, akishakubeba lazima aende kwenye petrol station aweke mafuta, akishaweka mafuta basi wenye mafuta lazima wanunue mafuta kuagiza kutoka nje, na hivyo ndio mambo yanakwenda na hela inabadilisha mikono. Lakini sasa hivi bwana, kwa sababu ya COVID-19 hali ya uchumi tunaiona kwamba inaenda kuzorota. Kwa hivyo kutusaidia kuweza kuongea kuhusiana na swala hili kwa ujumla sana, ndio maana tumemtafuta Duncan Otieno ambaye ni policy analyst pamoja na economist ama ukipenda mwanauchumi. Karibu sana Duncan katika studio za Radio Maisha.
Asante sana ndugu Billy.
Umeamkaje asubuhi ya leo?
Nimeamka vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Hivi tunavyoongea uko katika kaunti gani kaka?
Niko jimbo la 47, jimbo la Nairobi.
Uko sure uko Nairobi ama uko mahali kumeandikwa kwa heri Nairobi?
Niko jimbo la Nairobi, ndani ya mojawapo ya gatuzi ndogo za Nairobi.
Naam. Okay.
Naam.
Nashukuru sana Duncan mwanzo kuweza kupatia fursa kuweza kuongea naye kupitia njia ya simu ili uweze kutusaidia kuweza kung'amua swala hili zima la kiuchumi linaelekea upande gani. Na tukianza tu Duncan, ile impact ambayo tutakuwa nao sasa hivi, kwa sababu Wakenya wengi ni Wakenya ambao wanategemea kazi za rejareja ndio uchumi uweze kuendelea, na nchi yetu ya Kenya kwa jumla tuna wafanyakazi ambao wanafanya kazi, lazima uwe katika maeneo ya kufanya kazi ndio uweze kupata hela ndio uchumi usonge.
Asante. Naam. Yes. Naam.
Ile impact ambayo COVID-19 imecreate ama inaenda create sasa hivi ni impact kiasi gani bro?
Naam. Asante ndugu Mia. Nianze kwa kusema kwamba swala hili la gonjwa la COVID lafaa litazamiwe kwa pande tatu.
Naam. Naam.
Swala hili kimsingi ni swala la afya, lakini endapo litashughulikiwa vyema, huenda ikageuka na likawa swala la kiuchumi, na pia haitakoma hapo.
Naam. Mhm. Naam.
Kulingana na vile ambavyo litashughulikiwa na zile asasi za serikali, huenda swala hili ikawa swala la usalama pia.
Naam. Aha.
Nasema nini? Kile ambacho nasema ni kwamba swala hili lilikuwa tangia awali ilikuwa swala la afya, na swala hili la afya kulingana na vile vigezo ambazo zimewekwa na umoja wa na asasi kuu ya Umoja wa Mataifa ambayo inazingatia ama kushughulikia masuala ya afya, yaani WHO, inahitaji kwamba njia moja ya kupigana nalo ni kwamba watu wakae manyumbani, na hilo linakinzana ama linapingana na vile vigezo ambavyo vinasaidia kuendeleza uchumi.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Mathalan watu wanastahili waende kazini, wajishughulishe kwa njia moja ama nyingine. Kwa hiyo iwapo tutadhibiti ugonjwa kwa vile vigezo ambavyo vimewekwa, hatuna budi pia kudhuru uchumi kwa kiwango fulani, kwa sababu uchumi hauwezi kuwa kama watu hawafanyi kazi.
Naam.
Na wewe na mimi unajua kwamba nchi kama yetu na nchi zingine za Kiafrika, kuna zile kazi za kuandikwa na serikali ima na mashirika mengine yasiyo ya serikali, lakini hawajaajiri watu wengi kulingana na wale ambao wamejiajiri makazi yao wao wenyewe.
Mhm. Binafsi. Naam.
Kwa hiyo wale ambao wamejiajiri ndio wengi. Takwimu zile ambazo ziko zile ambazo zinatolewa na serikali kila mwaka, hususan moja inaitwa Economic Survey inayotolewa kila mwaka, inadokeza kwamba wale ambao kiwango cha uajiri humu nchini ni milioni 2.1.
Naam. Au wameajiriwa ama wamejiajiri?
Samahani, viwango vya uajiri, employment level ni milioni 21, lakini kwa hiyo takwimu wale ambao wameajiriwa na serikali ni takwimu milioni 2.7.
Naam. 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 Milioni 2.7 peke yake.
Wao wameajiriwa na serikali na wale ambao kwa kudumu on payroll.
Naam.
Salio ambayo imebakia kupitia hiyo takwimu inakwambia ni wale ambao ni wa kujituma kwa makazi yao wao wenyewe.
Naam.
Na iwapo mandhari ya uchumi haitakuwa ile ya kuwezesha mtu kufanya shughuli zake, basi itapelekea kile ambacho tunaita economic implosion, maporomoko ya kiuchumi.
Naam.
Kwa hiyo kwa sababu watu wamebaki wamesalia nyumbani kufanya kazi manyumbani, mama mboga hawezi enda kufanya kuuza mboga yake, na hata akienda kuuza mboga hakuna soko, kwa sababu watu wana hofu, wanasalia manyumbani.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kiwango fulani zile kazi tunaziita jua kali na zile kazi za watu kujituma itaathirika pakubwa. Na iwapo hiyo kushughulikia swala la awamu ya pili, iwapo serikali haitashughulikia swala hili kwa umakinifu, basi mathalan tuseme wakuje na ile sera yao ya kusema kuhakikisha kwamba watu wamekatazwa kutoka manyumbani, kile ambacho kinaitwa kimombo lockdown, basi itakuwa ni vigumu, kwa sababu wale ambao hawana njia yao ya mapato watakuwa katika njia panda, wajiulize ni njaa itatuua ama ni gonjwa la korona litatuua.
Naam. Naam. Aha.
Kwa hiyo huenda kwa kiwango fulani ije kujitika ichangie upotovu wa viwango vya usalama.
Nidhamu. Naam. Pengine Duncan nikuulize, tukiweza kufanya comparison kati ya uchumi ulivyoanguka mwaka 2007 18 wakati wa post election violence na baada yake, na sasa hivi tunavyoongea, kama tumefika, hatujaendelea mbele, hatujajua kama kutakuwa na lockdown, lakini kuna effect ambayo imefanyika.
Kwa hiyo naam, naam,
Je, ukicompare hizo nyakati mbili, pengine ni viwango ambavyo uchumi umeanguka viko sawa, ama wakati gani ambao vimeanguka zaidi ama vimeenda kuanguka zaidi?
naam, naam, naam. Kakangu pia asante kwa swali hilo. Lakini ambalo ningeweza kusema ni kwamba kuna tofauti kubwa ukilinganisha wakati wa 2007 na wakati huu tunao sasa hivi.
Naam.
Sababu gani? Sababu wakati ule wa 2007 changamoto ambazo tulikuwa tunakumbana nazo hazikuwa za kawaida na za sasa, bali ilikuwa na matukio ambayo yanalingishwa na zile ambazo tuko nazo kwa sasa.
Naam.
Wakati ule tulikuwa na changamoto za kisiasa, na ukiangalia ilikuwa inaathiri sehemu fulani fulani humu nchini.
Naam.
Kuna maeneo yalikuwa na hali ya utulivu, watu walikuwa wanaweza kuendelea mbele na shughuli zao, lakini kulikuwa na pia hali ngumu ya kiuchumi.
Naam.
Lakini kwa sasa alafu pia kabla niongezee, wakati ule ilikuwa inaweza bainika kwamba changamoto hii ambayo tunakabiliana nayo kama nchi iko na wakati mwisho wake.
Naam.
Endapo wanasiasa watafanya moja mbili tatu, basi hitimisho lake litatimia.
Aha.
Lakini kwa hili haijulikani wala haibainiki kwamba virusi hivi vitakoma lini, na iwapo vitakoma madhara yatakuwa ni yapi.
Naam. Naam.
Alafu pia ieleweke kwamba wakati ule ile changamoto ilikuwa ni yetu sisi kama Wakenya, lakini hii ni changamoto ya dunia mzima.
Ya ulimwengu mzima.
Kwa hiyo hata ulimwengu mzima.
Naam.
Kwa hiyo hata ikiwa serikali yetu ifanye juu chini kuhakikisha kwamba imekabiliana navyo vilivyo, kutakuwa tunatarajia kama wanauchumi kwamba huenda kukawa na kile ambacho tunaita kwa kimombo either depression uchumi ya dunia nzima.
Naam.
Na unajua nchi yetu ni miongoni mwa jamii za nchi zingine.
Naam.
What we say, we are not living in isolation. Kile ambacho kitafanyika nchi za ughaibuni huenda kiuchumi ikakuwa na ikaathiri uchumi wetu kadri muda unavyoendelea. Kwa hiyo hizo ni tofauti ambazo ziko, na pia hili ni swala la kiafya ambalo lina what we call ripple effect.
Kiuchumi na linaathiri sehemu zote za nchi.
Naam. Pengine Duncan, tumeona mataifa ambayo yaliyoendelea kama Italy na Marekani ambapo weledi wa masuala wanasema kwamba watahitaji kama mwaka mmoja hadi miaka miwili kuweza kuinuka kiuchumi baada ya haya maradhi ya COVID-19 ama virusi vya COVID-19.
Naam. Naam. Naam.
Kama zile nchi ambazo zimeendelea wanasema miaka miwili, pengine tuseme kama nchi za Afrika, na tunaona Umoja wa Muungano wa Afrika ambao umesema kwamba Waafrika watapoteza kazi kama milioni 20 hivi.
Naam.
Pengine sisi kama Afrika na Kenya kwa ujumla, inaweza kutuchukua muda gani kuweza kuregea mahali ambapo tulikuwa ama zaidi pia?
Naam. Naam. Usiwe nabii wa uongo, lakini kile ambacho ningependa kusema kwamba itachukua muda ili hali ya kawaida irejee, lakini tuzingatie masuala mawili.
Mm. Naam. Mhm.
Swala la kwanza ni kwamba kwa kiwango fulani hatujajua ukweli hali halisi ya athari ya hii virusi, kwa sababu inaonekana kwamba zile idadi tunazopewa bado ni ndogo ukilinganisha na nchi nyingine, lakini hatujui kwamba idadi hiyo ni ndogo kwa sababu ni ndogo ama ni ndogo kwa sababu hatujafanya vipimo kupima watu kwa kiwango kikubwa, kwa sababu iwapo itakuwa viwango hivyo ni vidogo tunavyoambiwa na serikali, basi tutasema kwamba labda tukio hili lisichukue muda mrefu kabla watu warejee kwa hali ya kawaida.
Mm. Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Lakini iwapo iwe ni kwamba tunaambiwa viwango tunavyoambiwa ni vidogo, ni vichache kuliko vile tunavyoambiwa, lakini ni kutokana na hali ya serikali ya kutokuwa wamepima ama wamefanyia watu testing kwa kiwango kikubwa, basi huenda ikachukua muda mrefu, kwa sababu itakuwa kwamba ni ile takwimu tunapata ni kwamba Kenya ina idadi ndogo, lakini ilhali matukio nyanjani ni tofauti na yale ambayo tunaambiwa na serikali.
Naam.
Kwa hiyo kama iwapo ya pili itakuwa ni tukio halisi, basi huenda ikachukua muda zaidi.
Tukimalizia, naam. Tukimalizia malizia Duncan. Je, serikali ya Kenya na wananchi kwa ujumla wanaweza fanya nini kuweza kujinasua kutoka kwa swala hili, especially sasa hivi wakati ambapo tunaendelea na virusi hivi na labda kama vitakuja kuisha hatujajua mbinu gani zinaweza tumika aidha na serikali ama pia na wananchi kwa ujumla kuweza kujinasua ama kujiokoa katika hii hali ili isiwe mbaya zaidi.
Naam. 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 Cha msingi, jambo la kwanza ni wananchi wanafaa kuzidi kuzingatia yale maagizo ambayo wanaambiwa na Wizara ya Afya, cha msingi.
Naam.
Lakini hiyo ni katika hali ya kukabiliana na ugonjwa huu kiafya. Lakini kiuchumi, serikali inafaa kuchukua maamuzi fulani ambayo yatahakikisha kwamba wananchi hawaathiriki na pia uchumi kwa ujumla pia athiriki.
Naam. Au maamuzi ni gani?
Hususan
Au maamuzi ni gani?
jambo la kwanza,
Mm.
tumeona hivi majuzi serikali imependekeza maamuzi fulani ambayo yataguzia hususan wale ambao wameajiriwa na wale ambao wana biashara.
Naam. Naam. Mhm.
Lakini ieleweke kwamba lakini kwamba jambo la kwanza serikali inafaa kuongea na wadeni wao, ifutilie mbali madeni ambayo ya Kenya kama nchi inafaa kulipa wakati huu, ndiposa zile hela ambazo wamelipa kama za kulipa madeni itumiwe kusaidia uchumi usiporomoke, what we call cushioning the economy from economic implosion.
Mhm. Naam. Naam.
Hilo jambo la kwanza, na pia ihakikishe kwamba wananchi wasiojiweza, hususan wale ambao walio kwa maeneo ya mabanda, wamehakikisha kwamba wametoa vyakula, maji, na pia wanaweza kupata hali ya huduma za matibabu, na pia wakikisha kwamba biashara kwa kiwango ambacho serikali inaweza, wamejaribu kuhifadhi hizo biashara ili watu waweze kuendelea na biashara zao, na pia makazi pia wangeweza kuhifadhi hizo makazi kwa njia kupatia haya mashirika ya kuajiri watu, what we call lifeline plan, zile ambazo wanahakikisha kwamba hela fulani zinatengwa kuhakikisha kwamba makazi hayafungi, ndiposa watu wazidi kukaa katika makazi na waweze pia kujimudu katika hali yao ya kiuchumi.
Mhm. Naam. Naam. Pengine Duncan, tukimalizia malizia. Hivi majuzi wakati ambapo rais alikuwa anatangaza curfew ya nchi, alirai wana benki na kampuni ambazo zinapeana mikopo na pia ile CRB kwamba Wakenya watolewe kule ili mradi angalau Wakenya waweze kuwasaidia kiuchumi.
Naam. Naam. Naam.
Kufikia sasa Wakenya walalamika kwamba hawajatolewa na kampuni za kupeana mikopo hata zile za mobile lending funds pia hawatoi mikopo wakiogopa kwamba bwana inaweza kuwa shida.
Naam. Naam.
SACCOS pia sasa hivi pia bado hazipeani mikopo akiogopa. Pengine inafaa serikali iingilie kati, ama jumbe yako ni gani tukimalizia Duncan?
Naam. Maoni yangu ya kimsingi ni kwamba Wakati huu ambao tunao saa hii, sioni kwamba kupunguza riba, kabla sijagusia hilo la kutoa watu katika CRB, kupunguza riba inaweza saidia hali, kwa sababu unapunguza riba na hali ya kiuchumi ya biashara inadorora.
Naam. Naam.
Hakuna mtu atachukua mkopo na biashara inani biashara haifanyi vizuri.
Naam.
Lakini nikigusia swala lako la kutoa watu katika sajili ya CRB ni kwamba agizo lile lilikuwa kwamba iwapo haupo ulikuwa umelipa deni yako mpaka tarehe 2 mwezi wa 3, basi ndio ungetolewa.
Naam.
Lakini kabla wakati huo haukuwa umelipa, basi majina hayo yangebaki pale pale.
Naam.
Lakini pia kuhakikisha kwamba asasi hizi za kusajili watu katika CRB zinatii maagizo ya serikali. Serikali pia inafaa kuacha kuongea katika hii lugha tunasema bembelezo. Kama ambao wanabembeleza watu ambao wao ndio wanapatia leseni ya kuhudumu.
Naam.
Kama agizo linafaa kuchukuliwa, basi serikali hijitwike mzigo na kuongea moja kwa moja kwamba lile ambalo tunafaa kufanya ni kuhakikisha kwamba kila mtu ambaye ako chini ya himaya nchi tunaita Kenya ametii na amefuata maagizo ambayo yametolewa na serikali, kwa sababu ni kwa manufaa ya wananchi wote na kwa nchi kwa jumla.
Nimeshukuru sana Duncan Otieno kuweza kuongea nasi asubuhi ya leo katika Bunge la Maisha.
Asante Bili, nashukuru.